إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tuko katika kuendeleza au kumaliza sehemu ya mwisho au sehemu iliyobakia katika nukta ya 85 ambayo tulioanza kuieleza katika darsa iliyopita ya siku Alkhamis kwenye risala hii yetu ya At-Ta'liqat Al-Mukhtasara ala Al-Aqida At-Tahawiyya katika ukurasa wa 104. Asema Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala Al-Allama Al-Fawzan katika kuieleza nukta hii ya Al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi alisema: wal-mithaqu alladhi akhadhahu Allah Ta'ala min Adam wa dhurriyyatihi haqqun, na ile ahadi ambayo ya sawasawa ambayo aliitukua Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoa kwa Adam na kizazi chake ni jambo ambalo la haki na thabitun, limethubutu. Tukaeleza ya kwamba maana ya mithaq ni ahadi ya waja kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada na kutomshirikisha yeye, na tukasema ya kwamba tauhidul ar-rububiyya ni moja katika mambo ambayo yanayompelekea Muislamu anapozingatia utendakazi wa Allah awe atampwekesha Allah katika nini? Katika ibada. Asema Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, wa ma'a hadha, pamoja na hili, nasaba al-adilla, ameweka dalili Allah Subhanahu wa Ta'ala ala rububiyatihi, juu ya utendakazi wake. Ndani ya Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka dalili nyingi za kuonyesha utendakazi wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyingi katika sura tofauti tofauti utakuta wa min ayatihi, katika aya nyingine yasema afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun afara'aytum alma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun. Zote hizi ni katika Allah atuonyesha utendakazi wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa min ayatihi khalqu as-samawati wal ard wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sio yani ya kwamba kuonyesha utendakazi wa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba al-adilla, ameweka dalili ala rububiyatihi, ya kuonyesha utendakazi wake kwa waja wake. Angalieni utendakazi, angalieni mbingu, Alafu akwambia wa fi anfusikum afala tubsirun. Ule utendakazi utakupelekea wewe uzingatie ya kwamba alofanya yale ni Allah peke yake, na yeye ndiyo atakayeweza, anayestahiki kuabudiwa nani peke yake. Basi fima yushahidunahu, kwa yale ambao wanaomshuhudilia yeye, fi anfusihim, katika ndani ya nafsi zao, min khalqihim alajiba, katika umbile lao la ajabu, wama fihim, na yale ambao yanayopatikana kwao, min alayati alajiba, katika aya za ajabu na alama za ajabu, allati, zenye kuonyesha, allati tadullu ala alkhaliq, zenye kuonyesha kwamba kuna muumbaji. Yote ambayo twayaona jamani katika ulimwengu, yote ni dalili ala rububiyati llahi subhanahu wa ta'ala, ama sio? Alkhalq, alihya, alimata, alsiha, almarad, alhaya, almaut, ni dalili ya utendakazi wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba mwanadamu yuishi, halafu katika kuishi kuna siku anaondoka katika ulimwengu, ndio humuoni tena. Wenda mweka mahali alafu warudi zako wamuata, na wewe pia siku nyingine utakwenda pale pale na watu watakuata. Ndivyo ulimwengu unavyokwenda. Halafu sote tutakutana wapi? Siku ya mahshar, katika uwanda wa hisabu, sio? Tutakutana katika uwanda wa hisabu, watu wafufuliwe, watu wahisabiwe. Ni katika utendakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhyi wa yumit, Allah yuwahuisha na Allah yuwafanya nini? Yuwafisha. Wewe unaoa, katika kuoa wewe ulipoanza kuoa mulikuwa watu wangapi? Watu wawili, wewe na nani? Na mke wako. Halafu baadaye wakaja watu wengine, wantoka wapi? Nani amwaleta? Nani amewaumba? Nani amewahifadhi katika tumbo la mwanamke mpaka akawa ni kiumbe, akatoka akaishi na wewe, akawa ni mwenzako, akaja mwingine, akaja mwingine, mukawa sasa mko timu. Tena wasema na kujifakhri, hii ndiyo familia yangu, unaileta wewe, ama sio? Mwanadamu asema ama hasemi, hii bwana familia yangu bwana. Wewe sio kwambia vipi Sheikh? Hapana bwana, first ni my family bwana. Na nina siku maalum ya kwamba mimi kukaa na nani? Na family. Sitaki mkutano, sitaki kikao, familia yangu. Familia ile aliyokupa nani wewe? Unjiletea mwenyewe ama sio? Aliyokuletea nani? Ndio tukasema ni katika alama za rububiyatillah. Afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun. Je, hizi mbegu za uzazi mwaziumba nyinyi au sisi ndio twaziumba? Ni dalili ya qudratul ilahiyya. Yote hii ni katika tauhid rububiyya, twaonesha utendakazi. Haya ndio ni katika maradhi ambayo yaja kwa kadari ya Allah, ni dalili ya rububiyatillah, ama sio? Watu ghafla wakunkuja ingia kisasa, corona, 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 hakuna safari, hakuna makazi, mwanadamu ankwenda fanya hofu kabisa, ulimwengu ukatulia pap, ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha, ulimwengu mtulie au hakutulia? Ikawa hata ukitoka nje wewe ogopa, waona kuzii miji injiinamia bwana. Huo ni chombo cha baharini, huo ni chombo cha ntikavu, huo ni chombo cha wapi? Cha angani. Watu waambiwa hakuna kusafiri, watu waambiwa kaeni nyumbani, hawataki, mpaka mkaambiwa mutakaa kwa lazima, ama sio? Mutakaa, hakuna kutoka, mweke askari huku, hakuna kutoka huku, hakuna kutoka, funga misikiti, hakuna lolote litakalokuwa, kimya. Kwa nini? Haya maradhi gani hayo? Kwani hakuna maradhi siku zote jamaa? Lakini yalikuwa maradhi gani au maradhi gani?
Watu wataka kusafiri, waambiwa mpaka kadhaa, mpaka kadhaa, mpaka kadhaa, mpaka kadhaa, makazini mpaka urudi upimwe, sio? Yani ni dalili ya uwezekano wa Allah subhanahu wa ta'ala. Antujaribu tu, antuletea kitu hichi, na watu wakapuputika wakafa, hawarudi. Tuona watu wafa mpaka kila mmoja akawa na nani? Na hofu. Maana tulikuwa na watu ambao twaishi nao hapa, tuko nao, tukawapeleka mmoja mmoja, tukihesabu fulani ankwenda, fulani ankwenda, fulani ankwenda, fulani ankwenda. Hakuna nyumba, hakuna familia isipokuwa msiba untokea. Hii ni kazi ya nani? Kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yote ni katika tauhid rububia, ambayo hili la tauhid rububia litatupeleka katika tauhid al-uluhiyya, kumwabudu Allah, tukamtegemea yeye peke yake. Naam. Wakadhalika ma nasabahu amamahum, vile vile kile Allah alichokiweka mbele ya wanadamu, min as-samawati wal ard, katika mbingu na ardhi, wal makhluqat, na viumbe, allati tadullu ala al-khaliq, ambazo ni dalili ya kuonyesha ya kwamba ala al-khaliq, kuna mtu muumbaji, kuna mtu nani? Muumbaji, ndiyo aliumba. Inna hadhihi almakhluqat, viumbe vyote hivi tunavyoviona, la budda laha min khaliq, lazima viwe na nani? Na muumbaji. Hakuna kisichokuwa. Hata haya maradhi ambayo leo aliyoyaleta nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na atakayeyaondoa nani? Sisi hatujui. Watu wanajaribu, watu wanafanya kila bidii, lakini Allah amekadiria siku gani, mwaka gani ya kwamba atayaondoa, ili ibaki ya kwamba iwe ni tarehe. Jamani, maradhi haya yalitukua watu, jamani, maradhi yalitingisa. Tukija tukiwa watu wazima, ikiwa uhai huko, watu wawaambia nani? Watoto wao, mpaka mashekhe bana yamwatukua maradhi kama haya. Yote ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hivi vyote viumbe ni dalili ya kwamba kuna nani? Maana alivileta nani? Wewe na mimi tuliletwa na nani? Wa fi anfusikum afala tubsirun, ama sio? Wewe jiangalie nafsi yako miaka 10 iliyopita, nasema siku zote, na sasa ulivyo, uko vipi? Lau waonesha mtu picha asokujua, wewe wamjua huyu? Huyu ni nani? Ngoja, huyu mfulani. Siye bwana, ndiye bwana, wewe humjui bwana. Huyu hivi ndivyo alivyokuwa wapi? Kijana, una nguvu kabisa, wang'ara, lakini leo ushaanza kukoboka koboka hapa. Wewe utajitia manake aitwaje zile marembo na makrimu, lakini bado nkoboka. Utatia rangi nyele hii ziwe nyeusi kama barobaro ya miaka 15, lakini hebu nenda mbio, waweza? Waman nuammiruhu, bas ndio mwanadamu alivyo. Zote ni dalalatun ala qudratillah. Tauhid, haya ndiyo yanavyotufundisha katika tauhid. Mwanadamu unapokuwa katika hali ambayo ushabadilika, jiulize, baada ya marhala hii utakwenda wapi? Baada ya kwamba wewe ushafika hadi ya kwamba ukiangalia ngozi yako yaanza kunyanyuka, ukimwangalia mke wako siye yule ambaye alikuwa mzuri aking'ara, ukijiangalia wewe mwenyewe ni balaa na mitihani. Sasa jiulize, baada ya marhala hii wenda wapi wewe? Wenda wapi? Waliokuwa kabla yako, nduguzo, jamaa zako walikuwa katika marhala kama yako, leo wako wapi? Hawako. Na hii ndio hali ya ulimwengu, na hivi ndivyo tauhidu rububia, umuhimu wake kumfunza mwanadamu ya kwamba kuwa yuko Al-Khaliq, mwenye kuumba, na yeye ndiye mwenye kuupeleka ulimwenguni, na yeye ndiye kila kitu. Kwa hivyo astahiki kuabudiwa jamaa. Naam, lam tujadu sudfa, hivi vyote vilivyokuja twaviona, lam tujad sudfa, havikuja kwa ghafla, la, vililetwa. Au tujadu biduni khaliq, Au vikapatikana au vikapatikaniwa pasi na muumbaji. Aliyeviumba nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo Allah akasema ndani ya Suratu Tur, Sheikh akatolea dalili kwa maneno yake haya, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun. Allah asema am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, je, wameumbwa bila ya kitu au ndio wao waliojiumba? Am khalaqu samawati wal ard, ama wao ndio walioumba mbingu na ardhi? Bal la yuqinun, bali wao hawana yaqini ya jambo lolote, hawana yaqini. Haya suala tuambiwa, nyinyi ndio munaumba ama ni yeye aliumba? Au nyinyi munaumba mbingu na ardhi? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhi hapa asema faya ajaba, ajabu iliyoje! Kaifa yasi lilah, mwanadamu vipi anamuasi Allah? Am kaifa yajhaduhu ljahid, au vipi mwenye kupinga anampinga Allah na utendakazi wake? Vipi itakuwaje mwanadamu amuasi Allah na hali ya kuwa ya Allah ndiyo aloleta ulimwengu na yeye vipi anamfanyia juhud na kumpinga na inadi mwanadamu, mpaka ya kwamba akaulizwa, akashika mfupa yule Mkuraish alipokuwa Makka, amwambia Muhammad, man yuhyi alidhama wa hiya ramim, hebu niambie wewe, nani ambaye atakayeuhuisha mshipmani mfupa huu tena wa hiya ramim, hali ya kuwa ushatakalika? Qul, waambie, yuhyiha alladhi anshaaha awwal marra, atakayeuhuisha ni yule ambaye aliuumba mara ya kwanza, wa huwa bikulli khalqin alim. Hii ndio hali ambayo ya mwanadamu. Wa fi kulli shay'in lahu aya, na katika kila kitu kuna alama, tadullu, yenye kuonyesha, ala annahu wahid, ya kwamba Allah peke yake ndiye mmoja. Kullu ma amamak, Shekhe yasema kila kilicho mbele yako, yadullu ala wahdaniyati llah, ni dalili ya utendakazi wa nani? Wa Allah. Kila kilichoko mbele yako ni dalili ya utendakazi wa Allah, ya kwamba Allah ndiyo amfanya yale. Waweza ukamwangalia mtu halafu ukasema ulimwengu, yani ya kwamba wa nini ulimwengu na mambo bwana. Angalia ankuwa sasa hivi ni mtu naye huyu, Naye wasema pia huyu huyu bwana, kwa nini mimi harusi ya babake na mamake likuweko? Sasa asimama na wewe kwa kimo, asimama na wewe kwa kimo, lakini ya kwamba babake alipomoa mamake, mimi nilikuwa na shughuli zangu ati, lakini leo ankuwa ni dalili katika dalili ya kuonyesha kama anavyosema Sheikh, kullu ma amamak, kila kilichoko mbele yako, yadullu ala wahdaniyati llah, ni dalili ya kuonyesha upweke wa Allah. Alofanya haya nani? Ni Allah peke yake. Wayushhidu lillah, na humshuhudilishia Allah bilinfirad, juu ya upweke, fi khalqi hadhihi almakhluqat, katika kuumba yani viumbe hivi, yani yaonesha na kushuhudilia Allah peke yake ndio anaumba viumbe vyote vyote kabisa. Na ndio utakuta kuna wale watu wazima, yani ya kwamba aweza akakwambia mathalan, mimi nafika hadi katika ulimwengu huu sijui nizungumze na nani, au lugha hii hamujaisikia nyinyi, Aweza akenda mahali akasema sina wa kuzungumza naye hapa. Inamaanisha nini? Hakuna rika lake, hawa wote ni watoto sana kwake. Amaona wakizaliwa wengine hawajui kamwe, wale ambao marika yake kama yeye hamna tena. Asema sina pa kwenda, niko nyumbani tu, nafunguliwa TV naangalia, ikiwa kuna dharura nende wapi? Nende nikazungumze na nani? Wako wapi hao watu wa kuzungumza nao? Si kwamba ni kibri, aone ya kwamba wale watu waliokuwa nao leo hawako. Hii ndio dalili ya utendakazi wa nani? Wa Allah. Ikiwa Allah atakupa wewe umri mpaka umri mkubwa, Mpaka ya kwamba ufikirie hadi namna hii, utakujaona, utakuja. Siku moja kuna bwana mmoja nilikuwa naye mimi katika kutembea, tukaingia pale hoteli ya Naushat kunywa chai, twana chai, anaambia ustadh, wajua habari zilizoko? Waona hapa mahali mpaka posta kulikuwa kuna ni mashamba ya mipunga, sisi tumwahi kulima mpunga hapa. Naambia labbaik, anaambia hapa kote hapa, hapa kote hapa, hapa tunapokunywa chai mpaka posta hii Makadara mpaka nyuma Central Bank, anaambia ilikuwa ni na yuko hai mpaka leo bwana, yuko hai, ni mzima. Anaambia ni mashamba ya kunini ya mpunga, tulikuwa tukipunga, tukipanda mpunga, tukilima. Hebu niambie sasa wewe, hali hii ya tasawuri ya kwamba ilikuwa hapa ni mashamba ya mpunga, eh? Ni kwamba ameyaona, ameuona ulimwengu. Hii ni katika utendakazi wa nini? Ulimwengu ni ibra. Hiyo ni nini? Kuna mtu ya kwamba akaona jambo ambalo la miaka iliyopita, we hata siku moja ukuliona. We ukiambiwa tu hapa, je, umuona ngaa Kenyatta kwa mato? Utasema wengi watasema nini? Eh? Hatukumuona Kenyatta, lakini wenye umri mkubwa atakwambia tumuona Kenyatta, sio? Wengi wakiambiwa hapa ndani ya mji pale Alidina pale palikuwa na mabriji ambao pale gari zikipita, ikipita gari briji manake yani ambao yani ya ruka, yani yapelekwa na maji. Gari moja ukipita ikiwa ni muoga upiti, hofu, sio? Haya ni mambo ambayo yote yaliyotokea, aloyaona anyaona, ambaye yuko hai mpaka leo alikuwa ameyaona, aelezea zile habari namna zilizo. Naam, Allah asema katika Quran, innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Allah asema innal ladhina tad'una min duni llah, hivyo mnavyoviabudu asokuwa Allah, hiyo miungu mengine ambayo inaabudu asokuwa Allah, lan yakhluqu dhubaba, hawawezi hata kuumba nzi. Wao ambao nyinyi mwaitakidi hawa ndio waungu, hawawezi hata kuumba, walau ijtama'u lah, hata kama watakusanyikana watake kuumba nzi, hawezi, nzi hawawezi. Na ndiyo Allah akasema, ya ayuha nnas dhuriba mathalun fastami'u lahu, mwapigiwa mfano, hebu sikizeni. Innal ladhina tad'una min duni llah, hiyo miungu mnayeomba kwa asokuwa Allah, lan yakhluqu dhubaban, hawatoweza kuumba hata nzi, walau ijtama'u lahu, hata wakakusanyikana kwa ajili ya hilo. Falkhaliqu Allah, muumbaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala ahada yakhluqu ma'ah, wala hakuna mwingine ambaye anayeumba pamoja na Allah. Wote ya kwamba leo mtu ataomba mtoto wapi? Makaburini. Mtu ataomba mtoto wapi? Kwenye mzimu. Mtu ataomba mtoto wapi? Kwenye panga. Na mambo ya ushirikina tele, aambiwa kwamba huyu bwana hawezi kuzaa. Kwa nini hazai huyu? Aambiwa kwamba huyu wakati alipoolewa alikuwa na mtu, na yule mtu hakupawa ada yake, kwa hivyo ataka ada yake, ati lazima ashikwe shikio, lazima kupikwe mkate wa kumimina upelekwe kwenye panga, lazima kwa kafara afanye mambo kama haya. Kwa hivyo ya kwamba huyu lazima mumpe ada yake, na pete ya kito cha ferunzi pia avalishwe. Yani ya kwamba mtu akafanyiwa mambo haya ambayo ni ya shirk, ati kwa sababu hajazaa ataka nini? Mtoto. Anayeleta mtoto ni nani? Afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun. Naam, fakaifa yu'badu ghayruhu, vipi aabudiwe mwingine asokuwa Allah? Mimman la yakhluq, ambaye haumbi, wala yarzuq, wala haruzuku, wala yamliku linafsihi, wala hawezi kuimiliki nafsi yake, naf'an, kwa lolote au kwa chochote cha kujinufaisha, wala dharran, wala kujikinga na madhara. Ni sanamu, ni mti, ukenda ukiukojolea kwisha.
Maana alaya, na ndio maana ya aya, wa idh akhadha rabbuka, shahadatu lfitra, hii ni shahada ya fitra ya kimaumbile, wa shahadatu lkainat, na ni ushahidi na ni shahada ya maumbile, ala wahdaniyati llah, ya kuonyesha upweke wa Allah. Walaysa liahadin an ya'tadhira yauma alqiyama, hakuna yoyote ambaye atakayetoa udhuru siku ya Kiyama. Wayaqul, aseme inna kunna an hadha ghafilin, sisi tulikuwa tumeghafilika. Hakuna sababu uliletewa mitume, uliletewa walinganizi wakwambia abudu Allah subhanahu wa ta'ala, wewe bado ukawa umbakia katika ibada ya nani? Ya wazee wako. Na hii ndiyo tabu ya kwamba leo tuko katika Uislamu, twaishi katika Uislamu, twazaliwa katika Uislamu, twazaana katika Uislamu, na Uislamu twaufuata na kusali, lakini majumba yetu mengine kuna baadhi ya vyumba havifunguliwi, ni panga. Naam, na kuna watu wengine twafanya yote sala na Uislamu, ukituona majumbani watu wafunga, majumbani watu waswali, magharibi hawatoki msalani, lakini anshuka ndani ya nini? Ndani ya kabati. Kweli kabisa, ana kaniki ndani ya kabati, ana mbwisho ndani ya kabati, ana pete yake. Wakati mwingine huambiwa uvae ndani ya nyumba, hakukosi marashi. Akisikia vibaya tu, hamnyunyisheni marashi, mmiminieni marashi na mengine anwe. Haya ndio mambo ambayo yaliyoko, na ndio kaona mpaka leo, waliyadhu billah, twasikitika watu wamekwenda mbele za haki na itikadi ya uganga, na watu wakaswaliwa. Watu wanakwenda mbele za haki wanapanga na iwaondoka ulimwenguni, harithishi na kuhusia watu washike tauhid. Awaambia watu haya, msiyawate, na mkiyawata mutapata tabu, na mkiyawata mutapuputika. Yani huyu hajui tauhid, huyu hajui innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlam, hajui laana Allahu man dhabaha lighairi llah, hajui haya yote. Tuko wapi jamani? Na kwa sababu ya kukosa tauhid, haya ndio balaa ikatujia. Ndipo pale wewe izungumza tauhid, mtu akukasirikia, ankasirika, una nini shekhe? Mpaka wakati mwingine tulipokuwa tunasomesha tauhid na darasa za toka nje, watu wapiga kelele, oh zimeni, oh yani ya kwamba wajua hizi darasa zikeni nani msikitini kule nje, kwa nini hamtaki zisikike? Hii ndio balaa watu. Na mtu siku zote, na ni kauli nairudia, mtu asipoikubali tauhid usimtaraji kwamba ataikubali sunna. Na ukimwona mtu mpinzani wa sunna, mshuku katika akida yake, muangalie akida bwana. Je, huyu akida yake ni akida ya aina gani? Ni akida ya sawasawa? Na ikiwa sunna haitaki, aipinga, utamuona ya kwamba katika akida guu ndani guu nje. Hii ndio hali ilivyo. Asema Sheikh, amalizia nukta hii, falihtijaju bitaklid, yani mtu yani kutoa hujja bitaklid, kwa kufuata hujja yake ya kwamba mbona fulani, hujja yake mbona fulani. Jamani, dini iko wazi, vitabu viko wazi, lugha mpaka leo waambiwa dalili, waambiwa hili si la sawa, hili ni la sawa. We bado mkaa mbona shekhe, mbona mashekhe walikuwa wajui? Ni aibu. Muislamu lazima ujue dini yako, usiwe na taklidul a'ma, blind following. Na siku zote nasema hata mimi, yani ya kwamba ikiwa mtazungumza jambo ambalo hapana dalili, liwate. Wewe ushapewa dalili, wewe bado utaki, wataka nini? Na ndio ile waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, tutamlekeza kule katika upotofu anakotaka, Na ndio kaona mtu mpaka mtu mzima anaambiwa hataki, sisi tutafuata yale inna wajadna abaana ala umma. Ndipo pale iwafa katika aqida zile zile. Na iwahusia, nkifa bwana mimi ni khalifa au muridi, nzikwe na dhikiri. Nkifa mimi ni mtu wa burda, nisomewe burda. Ha jamani, angalia maradhi na watu wayafanya. Sasa ni inadi au ni ujahili au nini? Hii burda inkuja miaka mingapi baada ya mtume kuondoka? Hebu tuambieni sahaba gani? Na ikiwa salatul mayit twamfuata mtume na kuzika twazika kama alivyozika mtume, je, masahaba walimsomea yani mtume baada ya kuzika burdai? Tuambieni kama iko, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Na ikiwa manake hamuna burhan na ndivyo ilivyo, bas fatarabbasu hatta yati Allahu biamri. Watu watakwenda juta mbele ya siku ya Kiyama, yaseme ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani. Ya waila, mtu atayauma mikono yake miwili. Wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, siku ambayo mtu dhalim aliwata mafundisho mtume atajuta mbele ya Allah, aume mikono yake miwili kwa majuto. Je, ndugu yangu Muislam, sasa uko hai, rudi katika haki, rudi katika sunna, rudi katika tauhid. Unapoambiwa jambo la dini na dalili, shekhen shekhe mwanadamu na ijtihadi yake, bali maulama wakubwa waliokosa waambiwa kwamba hili ni la sawa, yule atakwenda simama kivyake na wewe utasimama kivyake. Si kwamba utasema mbele ya Allah, ya Rab, mimi nilimfuata huyu, mimi nilikutuma wewe umfuate huyu au ufuate maneno ya kitabu changu na mitume yangu. Utakwenda ulizwa, wewe unaambia umfuate huyu bwana, huyu ashakosa mwanadamu. Wewe hukuambiwa kule duniani ya kwamba hili nkosa kwa dalili kadhaa, usawa ni hii, ukafanya inadi. Na leo watu wafanya inadi, wamfanyia inadi nani? Dini ya Allah. Usitukue dini yako, usitukue dini yako kwa mtu ambaye ni mubtadi', kwa mtu ambaye nani? Ulama salaf wakataa mtu yoyote ambaye ni mubtadi', wamjua ni mtu wa bid'a, yuenda maulidini, atia fatha, yuko katika uzushi, venda kalianini na kutukua ilmu yako kwao. Ibn Sirin asema inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Jamani, Ibn Sirin asema ilmu ni dini, angalieni dini yako itakwenda kuitukua kwa nani? Kwa mtu ambaye anayesema qala Allah qala rasul, au kwa mtu ambaye hajafika hata robo ya kwamba yeye kusema dini hajajua kisawasawa, awaambia watu msiswali hivi, awaambia watu msifanye hivi. Twenda wapi jamaa? Fa aina tadhhabun? Hii ni tambih ya kumalizia nukta hii ya mwisho. Falihtijaju bitaqlid, mtu kutolea hujja bitaqlid, kwa kufuata fulani ansema, Ustadh Naaman ansema. Hapana, Ustadh Naaman ansema kwa dalili gani? Hili anlisema kwa useko fulani ansema kwa dalili. La yasluh, ni jambo ambalo haliwezekani wala haifai. Amama albarahin, mbele ya dalili alqati'a zilizo wazi, waladillatu satia, na dalili ambazo ziko wazi na zenye kung'ara. Kwa hivyo mtu kutoa hujja kwa taklid, hawa mashekhe walikuwa hawajui, fulani alikuwa hajui, wajua wewe. Shekhe yasema la yasluh, yani taklid, blind following, yani kusema watu jambo ambalo halifai. Amama albarahin, mbele ya dalili, mbele ya dalili ukishatolewa hakuna mbona fulani, nani ansema, mbona fulani alikuwa akifanya. La, maadamu unaambiwa dalili ni hii ya kwamba wewe fuata dalili ya watu ya wate, ikiwa wampenda mpende, lakini usimfuate katika haki. Naam, haya ndio yanayofungamana na yaliyobakia katika darsa iliyopita.
Insha Allah kesho tutaendelea mbele. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.